Imani. Allah ibtalana bimarad, maradhin khatir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mtihani wa maradhi ya hatari, maradhi ambayo yamewashughulisha watu duniani, yamewashughulisha wakubwa wenye uwezo mkubwa wa kila kitu, yanaendelea kuwasumbua na wanahangaika na wanapata taabu. Yametupata sisi wanyonge mno, tulifadhaika na tulipata tabu sana na kupaparika. Alhamdulillah, tumeanza kuizoea hali. Alhamdulillah, tumeanza kuizoea hii hali, pamoja na kwamba bado twatakikana tuchukue tahadhari kubwa, pamoja na kwamba tumeambiwa kwamba hali imetulia kidogo, ni jambo zuri, ni jambo zuri ndugu zangu katika imani, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tunyenyekee kwake pale tunapopatwa na madhara kama haya, pale tunapopatwa na magonjwa, pale tunapopatwa na misiba, nataka Allah tunyenyekee kwake. Lakini maala asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kwa masikitiko makubwa, tumeambiwa tufurahi, tumeambiwa tufurahi. Furaha tafsiri yake imekuwa nyingine kabisa. Furaha, ndugu zangu katika imani, kwa jambo la kheri alilolipata mtu ni kufanya taa, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee, azidi kutulinda na ili gonjwa. Furaha si kwa kupiga miziki, furaha si kwa kupiga mayowe. Hayo ndiyo yaliyotupelekea huko kwenye mabalaa, hayo ndiyo yaliyotusababishia matatizo. Tukiyarudisha, ndugu zangu katika imani, kuna hatari ya kurudi kule kule. Tusione kwamba ndugu zangu katika imani tutarudi, tutaendelea kuwa katika hali ile ambayo ni ya kheri, kama tutaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawanasihi ndugu zangu katika imani wote wenye mamlaka, wenye uwezo, sisi sote ndugu zangu katika imani tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba atuondolee gonjwa hili, kwa kumuomba tu atupunguzie matatizo ambayo tumeyapata kwa gonjwa hili. Ulimwengu wote umetikisika, uchumi umetikisika, watu wanalia, mambo yamesimama. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidishe neema yake kwamba hili jambo liishe kabisa. Ndugu zangu katika imani, si wakati wa kuzungumza mengi, na tulitoa tambihi hiyo kabla. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tusherehekee ndugu zangu katika imani sherehe hii kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakuna wakati mgumu kama inapotokea misukosuko. Hakuna wakati mgumu kama wanapotikiswa Waislamu, wana sunna, wanatakiwa warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warejee kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wasikilize anasema nini Allah, anasema nini mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila rasul, mkishindana mkikinzana katika jambo lolote lile, lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maal asaf shadid, watu wengi hawakutumia aya hii. Watu wengi walisema mengi, walizungumza mengi, mpaka kufikia kuwashutumu viongozi, kuwatukana viongozi, kuwadharau viongozi, kuwabeza viongozi. Watu muda watakapokuwa wameacha taa ya viongozi wao, basi wafahamu watakuwa katika hasara kubwa, watakuwa katika taabu kubwa. Ndugu zangu katika imani, na zama zote, wakati wote yakitokea mambo kama haya, tuwache viongozi wetu waseme, tuwache wale tuliowapa mamlaka rasmi wazungumze. Hatakiwi kila mmoja azungumze. Huo sio utaratibu wa Uislamu, hayo sio mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na usia kina mama, na usia kina mama katika siku kama leo na siku zote kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, waunganishe udugu, wapendane.
Tushukuru uongozi wa serikali hapa Tanga mkoani pamoja na hapa wilayani Kwa kutupa fursa adhimu hii ya kuweza kujikusanya katika kutekeleza ibada hii tukufu. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie matendo yetu yote tuliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tukinge na kila balaa, hasa hili la maradhi mabaya ya corona. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.